Mwanangu anataka kusoma mie, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shuleni, familia yangu masikini we.
Kibao iko kibao. Huyu jamaa alijiotea kinoma.
Ah, sio kuotea.
Eh.
Kuna watu wana vipaji, sio kuotea. Yaani kuna watu wana vipaji kweli kweli. Unajua kipaji ni jambo moja, kufikirisha kichwa ili ufanye vizuri ni jambo lingine. Sijui unaniweza?
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua Messi sawa, tunasema ana kipaji, lakini je, angeamua kipaji chake akitumia kama Neymar? Sababu Neymar ana kipaji, sio unaelewa?
Ah, yeah, sure.
Lakini umeona Messi kila kukicha anatamani kuwa besti zaidi ya leo, na ndio maana kila mechi anafanya tofauti ya mechi iliyopita. Hata ye mwenyewe ukimwambia ile mechi mbona ulifanya vile, hebu Messi juu ya ukiangalia ile tunasema ball dancer au tukisema ile freestyle za kupiga danadana, ajui ajui, na ukiangalia clip zake zitakuboa.
Mm. Mm. Eh.
Bora umwangalie Ibrahimovic kuliko kumwangalia Lionel Messi. Anakuboa danadana, anapiga tu kama wewe unapopiga danadana, hana vile tu vitu vitu kama Ronaldinho, kama nani Neymar, kama Cristiano Ronaldo, kwa sababu wale watu ni wana vipaji kidogo na mazoezi sana.
Yeah, Neymar, sure.
Kwa hiyo mara nyingi wanakariri vitu vyao. Chenga ya Messi unajua, ukiachana tu kudaadeki, akifanya hivi mguu wake wa kushoto, kimkono kakifanya hivi, anaanza pale anakopewa na kipa mpaka anamtoka kipa wenu.
Ah, ni Messi. Mimi naonaga mara nyingi yule chenga zake ni kama zinatokea tu.
Ana yani uwezo ukaniambia Messi anachenga hii, hakuna. Hii utasema hii ya Ronaldinho, hii utasema ya Zidane, utasema hii ya Cristiano Ronaldo, utasema hii ya Okocha, lakini Lionel Messi hana chenga, ila haina hata 100.
Yaani
Yaani uwanjani wao wawe sita, nyinyi muwe 1000.
labda spidi, spidi ndo anayo, spidi ya kama Maradona.
Spidi hawezi kusikiliza, spidi yake hawezi kumzidi Cristiano Ronaldo akiamua. Kwanza spidi hata Mbappe anayo. Wewe vipi bwana? Spidi. Messi mimi ninavyoona yeye ni anaamua mechi hii inakuwaje. Yaani kipaji chake
Sema hapo unapozungumzia vipaji hapo.
kinaonyesha yeye anaenda kuwa nani. Wewe una kipaji. Una kipaji chochote.
Ah, wewe yani waulize wananijua. Hey, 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 hey.
Mtu usije ukasema mchoraji, wewe una kipaji chochote, usije ukasema na mimi mwenzio haya masiala kusema eti oh tumpigie mama au sijui nina rafiki yangu mmoja tumpigie, sitaki.
Ah, ah, ah.
Wewe una kipaji chochote.
Sawa.
Sitaki kuanza mambo ya vipaji hapa.
Sawa. Mimi siwezi kuongea sana.
Hata ukitaka kuongea sana uwezi Musa, una kipaji.
Siwezi kuongea sana. Siwezi kuongea sana. Sawa.
Kiuhalisia kipaji una.
Sawa. Sawa, kwa hiyo na kwa nini nasema sawa?
Yes, kama kawaida.
Kwa sababu hata kama nilichokuwa nacho kile kipaji nilichokuwa nacho hakikunifikisha popote. Kwa hiyo nasema
Sio akikufikisha. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja Musa. Sisi tuliozaliwa katika familia hohehahe huwa tunapambania maisha yetu.
ndio.
Hatupambanii ndoto zetu.
Ndio.
Hatupambanii vilivyokuwa ndani yetu.
Yeah, sure.
Ninatokea mara chache mtu akiwa na kipaji kikubwa huwa kinaangaza toka mtoto mpaka jamii yenyewe inaguswa. Huja kusikia kuna mtu analelewa tu na mtaa. Yaani mtaa unaona kabisa huyu anatakiwa awe mchezaji.
Sasa umeona mimi ukiachana kucheza mpira, yaani mimi nimejua tu kusoma na kuandika. Mimi ndio mchoraji wa shule.
Kumekucha. Kumekucha.
Nakwambia hivi, yani
Bana, ami usiniambie bana. Usiniambie.
alafu usimuona ule sikia sasa muandiko ule jinsi ninavyoandika, umeona jinsi mimi ninavyoandika?
Mimi usiniambie.
Mimi naandika muandiko ambao umenyooka sana. Sasa hada walimu shule ndio walikuwa wananitumia hivyo. Yaani wana
Shule gani?
nanga bwana wewe nanga unanibia.
Shule gani?
Wewe
Shule gani?
mimi sawa nimesoma Lumemo.
Unaona wanataja shule za mikoani mbali huko, ili mradi mimi nisipajue, nisiwe na mtu wa kumuuliza, ndio yale yale itakuja marafiki zako. Wewe kwani wewe ukiniambia bwana shule ya msingi mimi nimesoma Kigogo CCM, shule ya msingi nimesoma Glimani Lutiinda, shule ya msingi nimesoma Amani au Kawawa, Mabibo Ruanga.
Sasa sio kila mtu. Mimi nimesoma Lumemo, mimi nimesoma Morogoro. Sawa, Morogoro. Sio kila mtu lazima asome Mabibo, sio kila mtu lazima asome. Mimi nimesoma Morogoro huko Kilombero, Ifakara huko Lumemo. Nimesoma.
Natoka hapo.
Sasa wanafunzi wenzangu wananijua.
Wanataka kujifanya Chino wana man.
Mimi nimesoma St. Francis, wewe unasema Chino nini?
Umesoma santi?
Mimi nimesoma St. Francis.
Musa, watu wote waliosoma santi santi Vipaji vyao vipo kwa sababu shule za kitakatifu hizi, shule za kulipia hizi, shule za watu wenye hela hizi, lazima pale uandike kipaji chake, hobi yake, lazima uandike.
Meme sikia nikwambie, yaani mimi watu niliosoma nao ndo wananijua balaa langu.
Ndo yale yale nilishasema mimi, nilishasema.
Mimi ndo nakwambia.
Sasa kuna mwana anaweza akamkataa mwanae, kuna mwana anaweza akamkataa mwanae.
Sema sema sema. Sema ndugu yangu yule da, maisha yanabadilika nyie.
Ni sana sana.
Unajua hapa tulivyozungumza sawa vipaji hapa. Kuna mchizi mmoja hivi unajua yule jamaa alikuwa zamani noma sana yule alikuwa anaimba sio anafanyaje sasa Umarekani ulikuwa kama ni mwingi hivi lakini alikuwa na rap.
Nani? Nani?
Mchizi fulani hivi yule nani sio alikuwa na vidread na alikuwa smart smart zamani lakini sasa hizi naona ana dread hivi na nini kawa vuluvulu ni kama akikaa muda mwingi kama ana sizi hivi.
Nani?
Hivi mchizi anaitwa nani yule? Maana kitambo sijakutana naye.
Yule unaosema Lumo.
Eh, sio ndo huyo, sio anaitwa Soja.
Soulja Boy. Soulja Boy ana matatu hivi.
Ana matatu.
Huyo akajiita Soulja Boy.
Ah, yule mchizi mbona alikuwa anaimba sana?
Kaka, maisha yanatufundisha, nisikilize, maisha yanatufundisha namna halisi kabisa ya kusikiliza, namna halisi kabisa unapashwa wewe kuwa nani, namna halisi kabisa inatakiwa.
Ah, yule sasa alikuwa wanajiweza kwa wale.
Yani kuna wakati yule kwanza kwa hata gari sita zinaweza zikafika, si unanielewa?
Ndio.
Baba yake sio njaa,
Wale hawana njaa tangu kitambo.
yule hajasoma shule yako, si Lumemo, si wapi hajasoma.
Eh, mimi nimesoma shule tu ya kawaida.
Yule mwenzio alikuwa anafuatwa na gari, anarudishwa na gari, anaongea Kiingereza yule. Ila kilichokuja kukosti, huwezi amini, role model.
Yaani role model vipi?
Role model wake ni Lil Wayne.
Ah,
So nakachola matatu za machozi humu, kajichola matatu yale kama ya Lil Wayne. Alikuwa na marasta mengi yule, huwezi amini. Na kuna muda alikuwa anajichukia kwa nini yeye mrefu. Yaani miongo yaani ule kama ingekuwa ana pesa zake binafsi, ule angeenda kufanya surgery ya ufupi, angeenda kufanya surgery ya sura afanane na Lil Wayne.
alikuwa anataka kufanana kila kitu na Lil Wayne.
Na yule angejipiga sindano si mweupe yule, angejipiga sindano ya mweusi kama Lil Wayne.
Eh, basi inawezekana sasa hapo kama kwa mfanano huo aliokuwa anautafuta inawezekana hata starehe anatumia sawa na Lil Wayne.
Hivi yule anakula unga. Yule anakula unga, yule anakula unga. Na ndio maana mimi kuna muda nasema kabisa, sisi vijana tuangalie starehe za kufanya, tuangalie vitu vya kuiga, tuangalie hao role model wetu. Unajua wewe ukatazwi kuwa na role model, ila yule role model huvutiwe na kile kilichokufanya umkubali, usiige personal life.
Ndio.
By the way, mimi shabiki wa Diamond Platnumz, ila mimi sio shabiki wa lifestyle ya Diamond.
Ndio.
Yaani mi Diamond leo aachane na Zuchu, siumii. Kwa sababu mimi sio mpenzi wa mapenzi yake. Leo hii uniambie eti oh, msanii mkubwa ana hela, anajenga nyumba nyingi za chini, ana nyumba ya kukaa, anapanga, siumii.
Kwa sababu unataka mziki.
Napenda anachokifanya mziki, vile wanavyokomeshana, kanunua cheni ya bilioni 6, kanunua gari la milioni 900.
Mm.
Mimi roho yangu kwatu nyeupe. Wewe mtu unamshindanisha naye, nunua.
Mm.
Unavyopiga piga kelele mwenzio kanunua gari ya milioni 900, kanunue private jet. Lakini vijana, alafu kukata tamaa niko. Unajua kuna stage kijana akifika akikata tamaa ndio unajua Kenya wanavuta nani? Mafuta ya ndege.
Mm.
Sasa unakaa unajiuliza wanapata wapi? Alafu ni watoto, alafu ni watoto.
Lakini hata Arusha pale wanavutaga sana gundi.
Alafu watoto, yaani mpaka kuna muda unasema ni kukata tamaa, ni kutowasikiliza wazazi, ni kutoamua wewe kuwa nani.
Unajua hapa ndo naanza kujikubali. Unajua mimi style yangu nilichagua mademu. Unajua ukiwa na style ya wanawake, una uwezo wa kukata tamaa kwa sababu wewe muda wote unataka kushine ili wachumba wakuzimie.
Kuna ukimwi
Hamna ukimwi sipati, mimi sina njia na mbinu.
kuna ukimwi. Nakwambiaje?
Mimi nina mbinu.
Hakuna hizo mbinu. Kuna siku utakutana na mwenye mbinu kuliko wewe. Nakwambia ukweli, kuna siku utakutana na mwenye mbinu kuliko wewe.
Lakini sasa
Kuna ukimwi. Kwa nini usiwe safe? Wewe kwa umri wako ulivyofikia, mtafute mmoja mnaoweza kuendana, mkatengeneza future yenu, mkaoana, mkatengeneza familia yenu. Inawezekana. Mimi ninachokwambia ukweli, katika vitu tunavyotakiwa kupambana navyo, tupigane na vijana wenzetu. UNGA mbaya. Umwangalie mtu kama Blaza.
Ah, blaza ndo da ise. Oa, mimi bora nipate ukimwi.
Unamwona vizuri?
Unajua ukimwi pia inategemea kanipa nani.
Hakuna cha bora, hakuna cha bora. Hakuna cha bora, tutakuja kugombana bure. Hakuna cha bora. Wewe unachotakiwa fanya mazoezi, changanua akili yako.
Imagine Nicki Minaj. Nicki Minaj ndo ananipa mimi ukimwi. Yaani imagine Nicki Minaj ndo anakuja kunipatia tatizo kubwa kama hilo. Kwanza lazima ni trend.
Unakutana naye wapi?
Ah, yaani ndo nakupa tu mfano.
Au ndo Mungu sio kichwa na kondo.
Alafu maisha haya unajua tape ndo anakuja anani bless gonjwa kama hili.
Unaweza ukakutana na Beyonce Buza. Wewe chizi mtoka. Toka bana wewe bana, hapa naona sasa stori zimetushinda hizi. Na ingekuwa mchana mchana tungesema kabisa tupike tule.
Sasa angalia bro hapo wa Ilala unaweza kukuta kaponzwa na 5,000 tukaja kala vitu vya ajabu, saizi anasinzia. Sasa mimi Nicki Minaj kwa sababu kwanza hawezi kunipa haraka haraka.
Kati.